Samia Suluhu amemtuma Waziri Mkuu kubomoa chama cha Chadema. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za TanzaPulse na kumbuka kusubscribe. Serikali ya Tanzania imechukua msimamo mkali dhidi ya vyama vya upinzani hususan Chadema, ikivituhumu kutumia mjadala wa mabadiliko ya katiba kama chombo cha kuchochea maandamano na kuhatarisha amani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Kauli hiyo ilitolewa hadharani na Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba katika mkutano wa wananchi uliofanyika Bunju, wilaya ya Kinondoni, wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa soko na kituo cha mabasi. Akizungumza mbele ya umati, Daktari Nchemba alisema madai ya upinzani kuhusu ulazima wa kubadilisha katiba kabla ya uchaguzi yanapotosha umma na kuandaa mazingira ya vurugu. Alisisitiza kuwa serikali itakubali shinikizo la kisiasa linalolenga kuahirisha au kuvuruga mchakato wa uchaguzi, ikisisitiza kuwa utulivu wa taifa ni kipaumbele kisichojadiliwa. Na katika maelezo yake, Daktari Nchemba alisisitiza kuwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mali ya Watanzania wote, si chama chochote cha siasa, na alieleza kuwa mabadiliko ya katiba ni mchakato mpana unaohitaji maridhiano ya kitaifa kufuatia sheria na ushiriki wa wananchi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Kauli hii inaakisi msimamo wa muda mrefu wa serikali uliowahi kuelezwa pia na viongozi wakuu wa dola kwamba mageuzi ya katiba hayawezi kufanywa kwa msingi ya maandamano au makubaliano ya kisiasa ya muda mfupi. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, marekebisho ya katiba yanahitaji taratibu maalum ikiwemo kupitishwa kwa bunge na kwa masuala nyeti kuhusisha maoni ya wananchi. Hoja ya mabadiliko ya katiba imekuwa kiini cha mjadala wa kisiasa nchini kwa zaidi ya muongo mmoja, na vyama vya upinzani vikiongozwa na Chadema vimekuwa vikisisitiza kuwa katiba mpya ni sharti la uchaguzi huru na wa haki, vikirejea mchakato wa katiba mpya uliosimama mwaka 2015. Hata hivyo, serikali imekuwa ikisisitiza kuwa ajenda hiyo haiwezi kulazimishwa kwa wakati mmoja wa maandalizi ya uchaguzi. Kwa mujibu wa uchambuzi wa BBC News wa Oktoba mwaka 2024, mijadala ya kikatiba barani Afrika mara nyingi huongezeka kadri chaguzi zinavyokaribia, huku vyama vya siasa vikijaribu kuunda simulizi zinazowanufaisha kisiasa. Tanzania ijawa tofauti, ambapo mjadala wa katiba umegeuka kuwa uwanja wa mvutano kati ya wito wa mageuzi na msisitizo wa uthabiti wa kisiasa. Akijibu hoja zisizo za moja kwa moja kuhusu hofu ya kushindwa katika uchaguzi ujao, Daktari Nchemba alionekana kutokuwa na wasiwasi. Alisema Chama cha Mapinduzi kinaendelea kujiamini kutokana na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta za miundombinu, afya, elimu na nishati. Na kwa mtazamo wa serikali, rekodi ya maendeleo ndiyo itakayozungumza kwa niaba ya chama tawala mbele ya wapiga kura. Kauli hii inaendana na tathmini ya Reuters ya Juni mwaka 2025 iliyoeleza kuwa serikali ya Tanzania imewekeza kwa kiasi kikubwa katika miradi ya maendeleo kama reli ya kisasa ya SGR na upanuzi wa bandari, miradi ambayo hutumiwa kama nguzo kuu ya kampeni za CCM. Ingawa kauli ya Daktari Nchemba ilikuwa kali, wachambuzi wa siasa wanasema mjadala huwezi kuangaliwa kwa upande mmoja pekee. Upinzani umekuwa ukieleza wasiwasi kuhusu mazingira ya uchaguzi, ikiwemo uhuru wa mikutano ya kisiasa, haki ya kujieleza na usawa wa uwanja wa kampeni. Wakati taarifa ya mikutano mbalimbali, Chadema imekuwa ikisisitiza kuwa katiba ya sasa inatoa nguvu kubwa kwa mihimili fulani ya dola na ni jambo linalodaiwa kudhoofisha ushindani wa kidemokrasia. Ripoti ya Human Rights Watch ya mwaka 2024 ilibainisha kuwa mjadala wa mageuzi ya kikatiba Tanzania umefungamana na karibu na masuala ya haki za kisiasa na kiraia, ikitoa wito wa mazungumzo ya wazi badala ya makabiliano ya kisiasa. Serikali imekuwa ikionya mara kwa mara dhidi ya maandamano yasiyoidhinishwa, ikisisitiza kuwa haki ya kukusanya lazima itekelezwe kwa mujibu wa sheria. Na Daktari Nchemba alieleza kuwa kutumia katiba kama kisingizio cha kuhamasisha maandamano ni hatari kwa mshikamano wa kitaifa.
Hata hivyo, wanazuoni wa siasa wanaeleza kuwa katika demokrasia maandamano ya amani ni sehemu ya mjadala ya kisiasa. Al Jazeera katika uchambuzi wake wa Agosti mwaka 2024 kuhusu Afrika Mashariki ilieleza kuwa changamoto kubwa kwa serikali ni kutofautisha kati ya maandamano ya amani na vitendo vinavyolenga vurugu bila kudhoofisha haki za msingi. Mjadala wa katiba nchini Tanzania ulipata nguvu kubwa kati ya mwaka 1000 ama 2011 na 2014 uliozaa rasimu ya katiba mpya kupitia tume ya Jaji Joseph Warioba. Hata hivyo, mchakato huo ulisitishwa kabla ya kupigiwa kura ya maoni na tangu wakati huo suala hilo limekuwa likifufuliwa mara kwa mara, hasa kila uchaguzi unapokaribia. Kwa mujibu wa utafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Taasisi ya Sayansi ya Siasa na Utawala ya mwaka 2023, kutokamilika kwa mchakato wa katiba mpya kumeacha pengo la kisiasa linalotumiwa na vyama vyote viwili ambavyo ni serikali, upinzani na kulingana na maslahi ya wakati husika. Kauli ya Daktari Mwigulu Nchemba haikuwa tu onyo kwa upinzani, bali ni kielelezo cha mwelekeo wa serikali katika kusimamia mjadala wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Inaweka wazi kuwa serikali haitaona mabadiliko ya katiba kama sharti la haraka la uchaguzi, huku ikisisitiza utulivu, sheria na maendeleo. Kwa upande mwingine, kauli hiyo inaibua swali pana kuhusu jinsi Tanzania inavyosawazisha mahitaji ya mageuzi kikatiba na hitaji la kudumisha amani. Historia inaonyesha kuwa mjadala wa katiba hauwezi kuzimwa kwa kauli kali pekee, unahitaji majadiliano jumuishi yanayojenga imani kati ya wadau wa kisiasa. Kwa wapiga kura, hoja hii ni muhimu kwa sababu inaathiri misingi ya uendeshaji wa nchi na kutokana namna viongozi wanavyopatikana hadi uwiano wa madaktari na wa madaraka kati ya mihimili ya dola. Na kadri uchaguzi unavyokaribia, mvutano kati ya wito wa mageuzi na msisitizo wa uthabiti utaendelea kuunda ajenda ya kisiasa. Mwisho wa yote, mjadala wa katiba kabla ya uchaguzi si suala la kisheria pekee, bali ni mtihani wa ukomavu wa kisiasa wa taifa na jinsi serikali na upinzani watakavyoshughulikia tofauti zao. Na kwa mazungumzo au makabiliano ndio itakayoamua kama uchaguzi ujao utakuwa chanzo cha mshikamano au mgawanyiko. Katika mizani hiyo nyeti, kauli ya viongozi wakuu kama Daktari Nchemba hubeba uzito unaozidi siku ya hotuba yenyewe, na kwa sababu zinaashiria mwelekeo wa siasa za Tanzania katika kipindi kijacho. Ndio haya tuliokuandalia kutoka hapa TanzaPulse, na kumbuka kusubscribe.